Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza inayohusu mkoa huu umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, kilimo cha mkataba kwa wakulima wa Iringa kinawasaidia?
Kilimo cha mkataba kwa mkoa wa Iringa au wakulima wa Iringa kunawasaidia au kuwasaidia? Tutafahamu kilimo cha mkataba ni nini, tutauliza wakulima wa Iringa kama wanatumia system hii au kama wanatumia kilimo gani, na je tufanye nini?
Tujue. Na je, tujue kipo au kipo tunaongea sisi tu.
Au wanakifahamu. Dada, kwa mtazamo wako tu kilimo cha mkataba ni nini?
Ina maana kwamba umeenda kwa mtu unalima kwa mkataba kwa mwaka akuwaregeshe kiasi gani cha malipo?
Wewe umewahi kusikia hapa Iringa watu wakifanya?
Kwa kweli sijawahi.
Kwa kweli mimi sijawahi kusikia, ila tu nasikia sikia tu kwa mikoa mingine, lakini hapa hakijashamiri sana.
Iringa huwa wanalima, kuna sehemu tofauti tofauti. Kuna vijiji vingine au sehemu zingine wanalima kiangazi, yani wanalima mara mbili kwa msimu mmoja. Alafu kuna sehemu zingine, kwa mfano hizi kanda za joto, wanalima tu masika, wanangojea masika nyingine.
Kilimo gani wanacholima, cha mkataba au kilimo cha wao binafsi?
Ni cha binafsi.
Wanalima nini hasa?
Wanalima nyanya, pilipili hoho, ila hawalimi yani maeneo makubwa sana, ni machache machache, lakini kama mashamba, lakini ni ya umwagiliaji.
Kama mashamba.
Na hao wafanyakazi wa mikataba huwa wanakuwepo wakati wa misimu.
Oh, kwa hiyo
Kwa mfano kwa hapa Iringa mimi naifahamu sehemu moja Mgera, na mimi nina shamba kule la umwagiliaji.
La mkataba au la kawaida?
Yaani hilo shamba kuna vijana nimeweka kwa mkataba.
Kwa hiyo haraka haraka tu, mlima mkataba ni operation ambayo au ni system ya kuweza kukopesha
Wakulima
wakulima mbegu, wanapata mbegu, wanapata mikopo mingine ya kiasi fulani cha pesa, alafu wanarudisha asilimia fulani kama riba baada ya kuvuna.
kiasi cha pesa.
Kwa hiyo kama umevuna magunia 10, mauzo magunia 2, inakuwa ni riba. Kwa hiyo wanasema ni kama asilimia 5 kwa ujumla kwenye hii project. Lakini hili swala kama tulifahamu wengi wa Iringa au watazamaji, hebu tukutane na mtaalam ambaye anaelewa hili swala vizuri na kuhusu kilimo cha mkataba hapa Iringa, tupate mtazamo wake, tupate undani, afu turudi na kuongea na Watanzania.
Kilimo cha mkataba maana yake ni kwamba kwa mfano shirikisho letu la wakulima wa alizeti Iringa linaweza ikatafuta kampuni yoyote ile ambayo inaweza ikawa inakopesha au kununua mazao ambayo tunalima, tukaingia nayo mkataba sasa wa kilimo kwamba inaweza kawezesha pengine masuala ya mbegu au pembejeo. Hasa baada ya kulima, wakulima wale mazao, baada ya kuvuna mazao, mavuno yale, moja kwa moja tunapeleka kumuuzia yule bwana ambaye tumeingia naye mkataba, ikiwa yeye pengine amewezesha mbegu, mbolea na masuala mengine kama fedha ikiwezekana. Kuna wakulima wadogo pia na wakulima wakubwa. Kwa mfano wakulima wadogo ambao wapo kwenye vikundi, kwa mfano shirikisho letu lina vikundi 45. Kwa vikundi vile inawezekana vikawa vimeingia mkataba. Kwa mfano kwa msimu wa 2012-13 tumeweza kuingia mkataba na kampuni moja ya Shadeco ambao wao wananunua alizeti pia na wanakamua mafuta ya alizeti yale. Kwa hiyo tumeingia nao mkataba, ametupa mbegu, tumeweza kulima na pia tunapo baada ya kuvuna sasa tunauza wale mabwana. Kwa hiyo mtu unapokuwa unalima zao unakuwa na uhakika kuuza. Kwa hicho kitu ndicho ambacho kinaleta tija kwa mkulima. Changamoto zipo, kwa mfano unaweza kaingia mkataba na kampuni fulani, hasa kipindi hiki cha mauzo inawezekana bei ikashuka, hasa ikawa ni tofauti na mawazo ya mkulima ambapo alikuwa amefikiri mwanzo kwamba nikiingia mkataba na kampuni hili inawezekana nikaja nikauza kwa faida kubwa zaidi, lakini pengine yeye mliyeingia naye mkataba anaweza akawa anaangalia masuala ya masoko kwamba kwa wakati huo yamekaeje. Kwa hiyo unaweza kukuta pale bei imeshuka, hasa pale utakuta kidogo kunakuwa na hali fulani ya kutoridhika kwa upande mmoja au mwingine. Ni washauri wakulima wote ambao wapo mkoa wa Iringa kwamba kilimo cha mkataba ni kilimo kizuri ambacho kinamwezesha mkulima kuwa na uhakika wa soko lake. Pindi anapokuwa amevuna mazao yake, anaweza akawa na uhakika zaidi wa kuuza, kwa sababu soko linakuwa lipo na mtu ambaye ameingia naye mkataba yupo. Kwa hiyo anakuwa hababaishwi na mtu yoyote, na hasa walanguzi wale ambao pengine wanajipitisha kwa huko mitaani.
Tumerudi, tumetoka kumwona Mr. Nzumo ambaye ni mwenyekiti wa wakulima wa alizeti hapa Iringa akieleza jinsi wao wanavyofanya kilimo cha mkataba
Kama nimemsikia vizuri, anasema wameanza tangu mwaka 2012, 2013.
mwaka jana. Kwa hiyo ni aina ya kilimo ambayo kidogo watu wengi hawajaifahamu, lakini tunajaribu kujadili, je, kama hauifahamu itasaidia kuinua mkulima wa Iringa, itamsaidia kuweza kupata zile pembejeo au mbegu au fedha ambayo anaweza kuingiza katika kuwezesha yeye kulima vizuri na kupata bidhaa ambazo anaweza kuuza tena kwa soko la uhakika na kuweza kupata faida kidogo. Kwa nataka kuangalia mitazamo.
Mi naona kama inatokea anatokea mtu akasema kwamba yeye anawawezesha labda mbegu, mbolea na mwisho wa mavuno, yani ukipata ile product atakuja kununua. Mi naona itakuwa ni faida kwa sababu unalima,
Ingalau unalipa riba kidogo, sio bure.
itakuwa ni faida fulani kwa sababu utakuwa unalima ukijua baada ya mwisho nitamuuzia mtu fulani.
Tasaidia kulingana na kama uhakika utakuwepo wa soko.
Wa soko. Wewe unadhani ni kizuri kwa wakazi wa Iringa au sio kizuri?
Mimi naona system hii ni nzuri kwa sababu kuna watu wengine vipato vyao ni vya chini sana. Hawaelewi hapa wataanzaje kulima, wanatamani kulima lakini hawaelewi wataanzaje. Sawa? Kwa hiyo labda ana shamba afu anashindwa jinsi ya kulitanua shamba lake, atatanuaje? Kwa hiyo labda unavyompelekea system kama hii, unakuwa umemuongezea hata fikra zake mwenyewe. Sawa? Kama hapa naweza nikachukua mbegu, naweza nikapata fedha kidogo, nikajitanua mimi mwenyewe, nikaajiri na watu, baadaye nikawa na mtaji mkubwa katika hili hili shamba. Yaani nikawa na ekari kubwa katika hili hili shamba.
Okay.
Japo naweza nikapima mwenyewe kama hapa nikitoa kiasi hichi, baadaye ya mavuno nikishatoa kiasi hichi itaninufaisha mwenyewe.
Kutokana wewe mwenyewe unaweza ukaitaka usiitake.
Wewe
Wewe
Mimi kwa mimi nitaitaka.
kwa unafanya kilimo sasa hivi
Kilimo ndio
cha aina gani na wapi?
mahindi, alizeti tu Isimani.
Wapi? Na mbegu na mbolea na vitu pembejeo zingine unapataje?
Hizo unabidi uwe una hela. Kama huna hela hapo hupati kitu.
Kuna faida za kilimo cha mkataba kutokana na data zetu. Wanasema kwanza, nakuwa na uhakika wa bei, maana wanakubaliana kabla bibi. Ni rahisi kupata mkopo wa kugharamia shughuli zake za kilimo kutoka kwa mtu au taasisi anayoingia nayo mkataba. Pia anasema inaongeza uwajibikaji. Ni rahisi kupata mkopo kutoka kwa taasisi zingine za kifedha kama benki. Kunakuwa na matumizi ya vipimo sahihi, na pia wasindikizaji huwasaidia kupoteza muda pamoja na rasilimali fedha, nguvu kazi na kufukuzia mzigo msimu unapofika. Yaani kwamba wale wanaokuja kusindika wale au kama ni mafuta alizeti wale wanao process yale mafuta wanakusaidia kupunguza ule muda wa kuhaso.
kuhaha kutafuta.
Kwa hiyo hizo ni faida chache.
Lakini huyu jamaa ana kiwanda kabisa cha kukamua mafuta, na ndio maana ameleta wepesi kwa wakulima kwamba jamani, mimi naingia mkataba na wakulima hao tayari, mkishamaliza kulima mnaniletea mimi, naingiza kiwandani nakamua mafuta.
Yeah. Na anaelimisha pia wananchi.
Labda niulize swali mkuu.
Yeah.
Labda kama inatokea tofauti, tumeingia naye mkataba vizuri katika ile ile shamba, labda sijapata kile kiasi nilichotakiwa nipate mie na nipate na cha kurejesha, si ndio? Yaani tuseme in short tuchukulie kama sijavuna, itakuwaje hapo?
Mkataba unaeleza kwamba je, kuna kupata na kukosa, nikikosa inakuwaje? Kuna taratibu zinaandikwa ndani ya mkataba unaosaini.
Lakini pia ndio maana nasema inaongeza uwajibikaji. Kwa hiyo inakuwa kwamba unajua una wajibu wa kulipa. Kwa hiyo jinsi ambavyo utaendesha kilimo chako itabidi ukomae zaidi, kwa sababu unajua.
Ndio maana nasema hivi hilo linaweza likawa sio tatizo, lakini tatizo linakujaje? Kwa mfano naweza nikawa naanza tu kulima, alafu mvua ikaja ikakata, maana huku Iringa kuna matatizo ya mvua.
Unaweza ukalima sehemu hii hapa hapo, ukiangalia mvua hapa kwa eneo hili hapa mvua inanyesha sana au hainyeshi, alafu labda eka nyingine ukaenda kulima sehemu nyingine.
Tufanye nini sasa da tuhamasishe kilimo cha aina hii na kuwapa fursa wakulima Iringa, hata kama ni wa mazao mengine kama mahindi, matunda na kadhalika.
Mi naona itasaidia kwa sababu watu wengine wanashindwa kulima kwa sababu hawana mitaji.
Elimu hii inatakiwa ihamasishwe sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu hulima bila malengo. Analima analima, lakini haelewi, je, Nalima hivi kwa ajili ya lengo gani au kula tu? Unaona? Kwa hiyo mimi ninavyoona elimu hii kiujumla inahamasisha watu waweze kulima kwa malengo na kufikia mahitaji yake anayohitaji.
Hii elimu itolewe hata vijijini huko, hata sisi tuliokuwa wa chini kabisa tunaweza tukajikwamua katika hali ile ya umaskini.
Tumewasikia Watanzania wakiongea, wametoa hisia zao na wengi wamesema bibi wanaipenda hii system, waweze kuelimishwa vizuri na iweze kuingizwa vijijini, na elimu kwa ujumla kwa wakulima wa mkoa wa Iringa waweze kufahamu ili waweze kuingia kwenye system hii. Kwa maana wengine inakuwa kwamba hawana hela ya mbegu, hawana hela ya mbolea, hawana hela ya pembejeo, na kupata mtu ambaye, na zaidi kabisa ni kupata soko la uhakika.
Na kingine wamesisitiza sana waingie ndani vijijini, sio waishie huku mijini, kwa sababu wakulima wengi wako vijijini.
Exactly. Tunafika mwisho wa mada kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi mada pili itaanza.